E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, nimekuja cheka na kilichonileta bwana, story ni zile zile tu kwamba huyu ni mdada ambaye mwenyewe yuko nje ya nchi, nadhani yuko Uarabuni. Umeona bwana, lakini kwa bahati nzuri ameweza kushusha nyumba yake. Nyumba yake imejengwa vizuri, imefanywa decoration nzuri za hizo mold, skirting nini. In short ni kwamba wamefanya decoration nzuri, na hata baadaye watakapoanza kufanya decoration sasa ya skimming pamoja na rangi, kijumba kitapata muonekano. Lakini sasa hii nyumba bwana, mpaka naona ameamua kunitumia mimi ni kwa sababu ya changamoto ya upauaji wa hii nyumba. Na hapa ningeomba mdau wangu usikatishe hii video kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Jamani, nyumba za hidden zina changamoto sana, lakini naona kipengele kikubwa si tajiri, kipengele kikubwa ni mafundi. Kipengele kikubwa sio hizi nyumba, kipengele kikubwa ni mafundi. Nataka tuingie ndani alafu nikuonyeshe fundi mwenzangu alichokifanya, alafu baada ya hapa nitapanda na juu, alafu wewe mwenyewe shusha komenti yako hapa, ni sawa? Hebu imagine nyumba kubwa kama hii, alafu cheki alichokifanya, ameweka gata. Kuna vitu vinachekesha sana. Umeona? Hii ni gata jamani, ambayo tunasemaga concrete gata, yeye kaeka gata la bati. Angalia kisaizi cha gata hicho. Umeona bwana? Yaani maji yote yanayovunwa ndio yapite kwenye kigata hichi, kwenye kidude hiki. Jamani, hata kama wewe sio fundi, imagine tu, hata kama wewe sio fundi, vaa viatu vya ufundi. Sasa angalia madhara yake. Umeona maji yanavyomwagika, yaani kama chujio, umeona? Umeona mimaji? Haya, angefunga gypsum lake hapa. Cheki. Na hii mvua, yani mvua hii unaona maji yanayomwagika? Ni mvua hii hapa. Umeona mvua hii? Yaani mvua hii. Umeona mvua hii hapa, maana twende kwa mambo kwa ushahidi. Yaani kimvua hiki ambacho hata kimkono mimi siloi. Umeona? Ni mvua ndogo mno ndio yanamwaga maji haya hapa. Sasa je, likinyesha lile lenyewe, maana yake humu ndani kuna loaga sana. Umeona kazi? Umeona kazi? Umeona mambo haya? Fundi huyo kakaa kabisa, kamwekea haya. Huku hii nyumba ina helo, kwaona upauaji wake kaupaua vile vile wa helo. Kaja kani kaanzia kule hapa sebleni hapa. Kaja amekuja ukumbini hapa, amekuja hapa ukumbini kakunja helo. Umeona kazi hiyo? Umeona kazi hiyo? Kaja. Dude lote litegemee kidude hiko. Umeona mambo? Umeona mambo? Umeona mambo? Yaani nyumba yote ikae kabisa itegemee kidude hiki. Kidude hiki hapa hiki. Gata hili. Sasa hata kama wewe sio fundi jamani, mbona kuna vitu vingine ni vya aibu sana. Sasa tuje kwenye muonekano wa nyumba. Hii ni sebleni, ni sebleni kwa sababu mwenyewe pia anahitaji kuona. Hii ni sitting room, hiyo hapo ni dining kwa mujibu wa ramani yao, kwa sababu mimi ndo naingia leo nakuja kwa mara ya kwanza. Hapa ni koridoni. Hili ni jiko. Nadhani hii ni store. Hili ni jiko. Na mlango wa kutokea uani ni huu hapa. Unaona bwana, ukija huku maana yake hiki ni chumba single room, hii ni single room pia. Hii nayo ni single room. Alafu hii ndo master yake. Alafu nadhani huku ndo, yes, huku ndo choo cha public sasa. Kwa hiyo hawa wote ambao 1, 2, 3 watakuja choo hiki hapa, mother house, chumba chake hiki hapa. Kwa hiyo hii nyumba ina vyumba vinne vya kulala, ina sitting room, ina dining na ina jiko. Kijumba kila mani chake kimetulia. Kipo vizuri, sio mbaya. Lakini ina decoration mpaka ndani za mold hizo. Nadhani unaona. Mambo ni mengi. Sasa nataka nikupandishe juu tukaone hilo paa ambalo limewekewa hilo gata. Ona mdau wangu. Kwa hiyo hili paa lote litegemee vimfereji hivyo.
Fundi yuko serious kabisa, amemaliza kazi yake na kitobo kimoja kile cha kutolea maji. Jamani, tubadilike. Ufundi huu ni ufundi wa kipumbavu. Hamnaga ufundi wa staili hii. Ufundi wa staili hii haupo. Tubadilike ndugu zangu. Ufundi wa staili huu haupo. Hamnaga ufundi wa hivi. Hamna. Ufundi wa hivi hamna. Hakuna ufundi wa hivi. Ufundi wa staili hii haupo. Umeona kaeka nani? Kaeka na hiyo nini hiyo? Sijui ndio vale, sijui ndio kofia. Umeona? Nyumba ya hidden inawekwa na kofia juu. Ulisikia wapi? Nyumba ya hidden inawekwa na kofia. Sasa hapa amemtia hasara, hizi bati zote hazifai. Tuweke bati mpya. Hii nyumba namna nitakavyoipaua nitaipaua kivingine, itabidi tuongeze tofali juu. Yaani mambo yatakuwa mengi. Kamtia hasara ya mbao, yani mambo mbalimbali. Na vyema kwa sababu hajafanya finishing, ila angefanya finishing maana yake kingemkuta kitu. Kwa hiyo tuseme bismillah, sisi tutaanza kazi yetu rasmi hapa. Tutapambania hii nyumba kwanza, tuimarishe juu, alafu ndo tuje kwenye mambo mengine. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Dadangu, video yako ama nyumba yako ni hiyo hapo, nadhani nitaiposti, nitakutumia linki uione. Utatoa komenti zako, ila itakaa salama kwa sababu sasa hivi ipo kwenye mikono salama ya Mr. House. Kwa hiyo usiwaze sana, soon tunaanza mchakato wa kuanza kurekebisha juu. Tutafumua paa lote hili na kuweka paa letu. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.